Yes, hii ni Masanja Television, langu jina ni Temesha. Leo nimepata nafasi, nimepata kibali kikubwa sana cha kujitutumua na mimi na mtumishi mkubwa sana hapa wa Injili ambaye amehubiri sana maeneo ya nje za nchi. Mimi namuita Revivalist, ndio?
Asante sana, ndio uko.
Yaani unatumika sehemu zote, uchungaji, mwalimu, kwa kila kitu.
Yes, na public speaker pia, muongea hamasa.
Mwongea hamasa.
Yeah.
Unapata changamoto gani kwanza za kugawanya hivi vitu? Maana wewe unafanya kwa kila kitu.
Swali zuri sana. Ngoja nijaribu kurecite namna fupi ya kuweza kujibu hilo swali. Kwanza asante kwa kuuliza maswali yenye akili. Napataje uwezo wa kuzibalance hizo? Kwanza niseme inatokana na jinsi nilivyowekewa hizo karama, kwa sababu hizi karama sikuzitengeneza, alizitengeneza Mungu mwenyewe. Kwa hiyo yeye ameweka hizo karama ndani yangu, kwa hiyo anaamini, na hicho ndo kinachonisaidia kuzibalance. Kwa kuwa naamini kwamba nina capacity ya kuzibeba, kwa hiyo natumia kigezo hicho hicho cha yeye kuniamini, naanza kutafuta sasa kile kilichoko upande wangu ambacho ni kuzibalance sasa. Kwa nikirudi kwenye swali lako ili nilijibu kwa ufupi, ni kwamba naweza kuweza nachokifanya hivi katika kubalance yote hayo, kwanza kwa kuamini kwamba hivi vitu nimewekewa na fundi wa kuweka vipawa, vipaji, karama na kila kitu. Hivyo basi naanza kutafuta mazingira sasa yanayodondoka kwangu, ninakuwa na to do list. Kwa mfano kama kila siku nakaa chini naandika vitu vya kufanya, to do list, na hakikisha kipi nikipe kipaumbele, kipi nisikipatie kipaumbele. Ila bado at the end of the day, kwa kuwa sijawa na uwezo mkubwa kuweza kuwa na staff wa kutosha ambapo ningeweza kudelegate kila kitu, na delegate kwa watu wachache ambao bado na watumia kwenye ministry yangu au yetu, ni watu wa kujitolea. Kwa hiyo bado napata changamoto katika kuhakikisha kila kitu kiende sawa sawa na ninavyokipanga, ila najitahidi kadri ninavyoweza. Ila changamoto bado ipo kwa sababu si rahisi sana kuweza mambo yote kwa 100%. Kwa kila siku najitahidi kufanya better kuliko jana.
Okay, mimi nimekuita Revivalist. Yaani unafanya kwa kila kitu. Kipi umebase kati ya hivyo vitu vyote ambavyo unavifanya? Unafanya uchungaji, mwalimu na kila kitu. Kipi ambacho umekipa nguvu sana?
Swali zuri pia. Kipi nimekipatia nguvu? Kwanza nianze lipanua hili swali kwa mtu mwingine anayeweza kupata wakati mgumu. Je, ana nini huyu, amesoma nini au amepewa nini na Mungu? Mimi ni mtu niliyekuwa nikiwa na dukuduku ya kuwa mimi. I wanted to be me. Na kwa kutaka kuwa mimi sikujua, kwa sababu mimi natoka kijijini. You know what I mean? Tena sio kijijini, kijiji cha wapi huko Bagamoyo au sijui karibu na Dar es Salaam, karibu na Tanzania. Kwa hiyo ni karibu na kwingine, ni Kigoma, mimi ndo nikozaliwa. Kwa hiyo mimi nimekuwa miongoni mwa marafiki zangu ilikuwa Vumbi, au wana familia Vumbi, Funza, nini, mambo kama hayo, kimbizana na mbuzi na nini nini nini. I like it kwa sababu ilikuwa sehemu ya maisha, you know what I mean? Yeah. So but I'm not saying, don't hear me say kwamba napenda Funza. No. Mwisho wa siku nianza kuadapt, nikaanza kuelewa, okay, these guys are not good, but they're part of us. I will know how to defend myself against them. Na nitajua namna ya kujikinga dhidi yao. So ilinipa uzoefu wa kuweza kujipanga, kuweza kujua na kabili vipi maisha kama haya hapo. Sasa tukirudi kwenye swali lako, hebu rephrase, lifupishe kidogo ili niweze kwa ajili ya muda niweze kumega kipengele peke yake.
Umesomea uchungaji?
Asante sana. Kwa hiyo kwa kupenda kujua mimi, I wanted to know me, nikataka, hafu baba ni mchungaji. Sikupenda uchungaji. Nampenda baba lakini sikupenda uchungaji. Na uchungaji wa baba kwa sababu kadhaa, ikiwemo baba alikuwa akitaka kutuchapa tukikosea. Anashika Biblia afa anatufundisha, anatusomea andiko afa na fimbo, au anatutuma sisi tukajichukulie fimbo. Afa anatupiga baada ya kuwa ashatusomea mtoto asinyimwe nini? Biblia imesema asinyimwe fimbo, asinyimwe mapigo, sijui kitu kama hicho. Au anatusomea habari ya mtu mmoja anaitwa Eli. Watoto wa Eli walikuwa wanachezea madhabahuni, Mungu akawapiga familia na kitu kama hicho, kwa akawa anaogopa asije kapigwa kwa sababu ya sisi kuchezea chezea kanisani, mambo kama hayo. Kwa sikupenda kwa kufanya utumishi kwa njia au namna na mfano wa baba, ila nilipenda generally, nilipenda kuwa mtu unayeongea mambo ambayo yana maadili hasa ya Mungu. Ila kwa habari ya uchungaji, kwa sababu picha niliyokuwa nayo kwa mchungaji lazima kiatu kiende upande, lazima suruali ziwe na viraka, lazima uwe na kimbia kimbia nyumbani, usikaekae sana kwa sababu unapaswa kutoka, unakuhubiri wapi na wapi na wapi, huna muda na watoto.
Umeongelea swala la viatu lazima viwe upande, suruali lazima iwe kilaka. Hiyo inakuwa vipi? Yaani ni kwa sababu ya mtu anakuwa hana kipato cha kununua nguo nyingine au kununua kiatu kingine, au inatakiwa atumike madhabahuni mpaka kiatu kiishe?
Asante sana. Ngoja niweke vizuri ili nisije nikaonekana kama nimechafua watumishi wa Mungu au utumishi kwa ujumla. Katika hilo naomba context izingatiwe, yani muktadha uzingatiwe, muktadha wa muda, yani kipindi hicho, na muktadha wa mazingira. Mazingira ya kijijini na hasa kipindi hicho, mchungaji alikuwa anaonekana au hata sehemu ya mafundisho theolojia ya siku au ya kipindi hicho ni kwamba lazima ujitenge na dunia. Pamoja na kujitenga na dunia, usijihusishe na mambo ya fedha. Kwa hiyo watumishi wa Mungu walikuwa wanajiepusha na fedha. Ndio maana familia za kitumishi zilikuwa zinakuwa maskini maskini kweli. Na washirika wanakuja, wanaleta wageni kutoka, wageni wanatembelea huko hawajulikana, sasa nenda kwa mchungaji. Kwa unakuta mchungaji anapigika pigika kweli. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye hana chochote isipokuwa hata viatu hana, yani, kwa sababu naye anaona ni sawa, kwa sababu ndo the theology of the day, theolojia ya siku ya kipindi hicho, kwa anaona ni sawa, na sisi tukafikiri sawa. Kwa hiyo kiatu utashangaa kinaisha au kinakaribia kumdondosha, anaenda upande, au kinakaribia kumpatia kilema, kwa sababu ataanza kwenda kama Tupac, you know what I mean?
Tupac.
Anaanza kwenda kama Tupac, Yesu kumuuliza, anajitenga na dunia, haya ni mambo ya duniani, kwa hiyo hey, hivi ni vitu vinapita, material things. Kenda kuangalia unafikiri labda ndo Biblia inavyosema, ila leo hii nakubali sio kweli, na nilichukia hali hiyo. Kwa nilichukia uchungaji, nilijitahidi kukimbia utumishi wa Mungu, nilishindwa. Nilijitahidi kweli.
Lakini ikabidi tu.
Mwisho wa siku nikajikuta si vizuri kupiga ngumi ukuta, nimepiga ngumi ukuta nimeshindwa, kwa nikaamua kutafuta kujua Mungu anataka nifanye nini. Basi nikajikuta ninapenda kufanya vile vitu vyoko ndani yangu, na vyote almost vyoko ndani yangu ya baba yangu viko ndani yangu. Baba ni mhubiri na ni mwimbaji. Na mimi nikawa na hicho kitu, uhubiri na uimbaji, lakini nikasema by any means sitatumika kwa kiwango cha viatu kwenda upande na suruali kuwa na viraka, na siamini kama ni tafsiri ya theolojia ya ufalme wa mbinguni. Nikatafuta kujiongeza. Kwa hiyo katika kujiongeza, kwanza nikaanza kujua kitu gani kimewezesha kanisa leo hii hapa ni nini, mafundisho gani, imani gani, filosofia gani au belief gani. Nikajua sana tumefikishwa hapa na theolojia, average theology hasa ile ya kawaida ndio iliyotufikisha tulikofika. Kanisa halijafika pale lilipofika nje ya mafundisho yanayofundishwa kwenye kanisa generally. Kwa nikajiuliza, je, kuna kitu cha ziada? Is there more? Kuna zaidi? Nikagundua kuna zaidi. Kwa kuna shule, nikaanza kuanza kuona ni changamoto. Okay, kuna kanuni moja na mtu mmoja anaitwa John Maxwell anaitumia, the law of the lid. Naweza nikasema nikaita sheria ya kifuniko. You can only lead up to the level of your lid. Unaweza ukaongoza tu mpaka mwisho wa kiwango au kikomo cha kifuniko chako. Kwa kama wewe uko hapa na knowledge yako, ufahamu wako, na unachokiongoza kiko hapa labda kanisa, inaweza kuwa kanisa kwa ujumla. Sasa nakupa hiyo picha. Kanisa litakwenda katika kimaendeleo mpaka litaishia pale level yako ya ufahamu. Haijalishi unanena kwa lugha, unaweza ukanena kwa lugha OP, opposite au in error. Kwa hiyo hakuna njia mbadala mpaka utakapojiongeza tena. Kwa hiyo hapa kuna room ya kukua. Hii si ndio room ya kukua? Kwa hapa itakuwa. Kwa kanisa lisipojiongeze, kaongeza kifuniko kipande juu, tutabaki pale pale na kunena kwa lugha afu tunafikiri tuko sahihi. Nilipogundua huo mchezo nikasema we have to go further than mere theology or average theology. Tuende zaidi ya theology. Kwa hiyo nikatafuta kanisa au Bible school isiyofundisha theolojia tu, itakayofundisha kitu kikubwa zaidi. Kwa nikaipata hiyo, iko Marekani, inaitwa Bethel School of Supernatural Ministry. Ni shule ya huduma ya Betheli, inafanya vizuri sana, inafundisha kingdom na maisha kwa ujumla. Maendeleo kwao ya kanisa hayapimwi na ndani ya kanisa au ndani ya jengo. Maendeleo ya kanisa na ufalme wa Mungu yanapimwa nje ya kanisa. Kwenye marketplace huko tunafanya nini? Kwenye dini kwa ujumla tunafanya nini? Kwenye familia tunafanya nini? Kwenye uchumi tunafanya nini? Kwenye serikali, siasa tunafanya nini? Kwenye media tunafanya nini? Tuna mguso gani? Kwenye art and entertainment, kwenye sanaa na burudani tunafanya nini? Kanisa linajiepusha na haya mambo, na wakati ndio yenye influence, alafu tunasema tuko sahihi.